Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Maji ni muda na wakati mwingine tena ambao tumekutana na dada yetu Zuwena. Muda mrefu kidogo hatujaonana. Tumekutana maeneo ambayo yeye atatueleza tuko wapi na kwa nini tuko naye hapa. Dada Zuwena, mambo vipi?
Safi, habari?
Sema kwema.
Kwema, tunashukuru Mungu.
Yawezekana kwa mtazamaji leo ikawa ajabu kumwona Zuwena kwenye vazi hili. Nini hasa?
Amna, unajua ni vazi tu, hili ni vazi pia. Leo nimekuja kufanya ibada, nimekuja kwa Sheikh Sharifu Firdausi huku Kongowe. Kwa hiyo yaani inatakiwa vile watu wapo wenzako walivyo, na wewe uwe hivyo. Huwezi kuwa umeenda sehemu wenzako wamejistiri, wewe umeenda na kimini, utaonekana mchekeshaji. Kwa hiyo lazima uvae vizuri ukienda kwenye ibada, hata kama unaenda mbele za Mungu lazima uwe vizuri pia.
Okay.
Yeah, sio kuja mavazi pekee yake, hadi ndani ya moyo wako uwe vizuri, sio mavazi tu, na moyo pia uwe vizuri.
Okay.
Yes.
Tumezoea inakuwa ni ngumu sana wasanii kuwaona maeneo kama haya ya dua, ya ibada na nini. Wewe umefahamiana vipi na Sheikh Sharif na mmefahamiana lini?
Sheikh Sharifu nilimfahamu kwanza kwenye mitandao kwanza, maana tokea zamani nilikuwa nasikia historia zake toka zamani, akiombea watu wanapona, watu mbalimbali, watu wengi kwa akiwaombea na wanapona. Kwa hiyo mimi pia ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nije nimuone, lakini nashukuru Mungu, kuna siku alikuwa anafanya dua mgeni nani, niliposikia ile dua nilikuwa nimeenda pale, ndio kwa mwanzo wangu wa kumfahamu Sheikh Sharifu.
Okay.
Yes.
Unasema anawasaidia watu wanapona na nini. Wewe ulikuwa na issue gani ambayo labda unaweza kuwa ni kama ushuhuda kwako tangu umekutana na Sheikh Sharif?
Kama sema nilikuwa na issue mbaya, ila napenda mahubiri yake, vile anavyohubiri, anavyofundisha. Ni kijana mdogo lakini ana nguvu sana ya Mungu. Kwa hiyo nikapenda vile anavyofanya ile kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisisogee na mimi nikajifundisha katikati hapa watu wanaofundishwa.
Okay.
Kwa hiyo nikapenda mahubiri yake sana. Kwa hiyo nikaona mimi ni miongoni mwake mwa wanafunzi wake ambao wanawafundisha neno la Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa umeslim.
Kusilimu sio issue, ila issue kusikiza neno la Mungu na kufuata maandiko. Hivyo vitu vyote vinawezekana pia.
Okay.
Yeah, ukifika muda utaslimu.
Okay.
Yeah.
Ikifika muda
Yeah.
taslim.
Yeah, kwa kuwa napenda mahubiri anayohubiri, anahubiri vitu vya kweli. Hai ni ababaishi. Ni kijana ambaye anajiamini, kijana mdogo lakini ana nguvu ya Mungu. Si unanielewa? Yaani huwezi kukuta kijana mdogo kama huyu kwa miaka hii ya sasa akiwa amesimama na kuongea habari njema, habari za utukufu wa Mungu, kukataa maovu, kuwakemea watu maovu, wasifanye maovu, wafanye ibada. Hicho ni kitu, yani inakuwa ni kitu kigumu sana. Hata kwangu mimi yule ni mdogo.
Okay.
Ni mdogo sana. Lakini vile anavyofundisha na kuelimisha watu, kuwatoa watu katika mambo ya maovu, nabarikiwa naye sana.
Okay. Zuwena, hongera sana. Ni mara chache sana kwa mastaa kukumbuka ibada katika kipindi ambacho mpo nacho. Mambo mengi yanajitokeza, mambo mengi mnaishi nayo, lakini nadhani ni wakati ambao Zuwena sasa ameamua kumrudia Mungu. Yawezekana pia tukaona dalili za ndoa hivi karibuni. Na ndoa ni sehemu ya ibada, Zuwena.
Ya ndoa ni sehemu ya ibada pia. Kwa hiyo naomba Mungu inshallah akinipatia mume nitaolewa inshallah.
We uogopi?
Eh. Sasa naogopaje sasa jamani?
Sasa unaweza ukahofia kwamba kina Zailisa tena hapa changamoto, watu wanaikimbia ndoa, Zuwena aingia kwenye ndoa.
Hamna, kila mtu na baraka yake, kila na mtu na neema yake ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Kwa hiyo ikitokea kama ya hao, sisemei kama baba ya Zailisa bali alikuwa hajamuomba Mungu, sijui, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo mimi nadhani haitakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa unahisi njia ambazo amezipita Zailisa wewe huwezi kuzipita?
Kwa kuwa mimi sio Zailisa, mimi na jina langu lingine tofauti na yeye, hata ukoo wangu na wake hauendani. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kama Zailisa.
Huwezi kuwa kama yeye.
Yeah, kwa kuwa sio ndugu yangu, kwa nini niwe kama Zailisa? Why?
Okay. Unahisi amekwama wapi? Imekuwaje yani kirahisi hivi mtoto wa kike anaenda kutoa siri za ndani hata kama mtu hawezi nini lakini ndo alikuwa wako. Unahisi ni sahihi alichokifanya?
Kama ameongea hicho kitu kweli, kama ameongea kweli,
Amekiandika. Yani sio ya kuigiza, kaandika kweli. Yaani uthibitisho tunao.
hakufanya yake. Yaani sio vizuri kwa mtoto wa kike yoyote, sio kwa huyo Zailisa tu, kwa mtu yoyote. Mtu kama umeishi naye kwa muda wote, yaani umekaa naye, baada ya kuachana ndio unasema oh, alikuwa sio afanye hivi hivi. Ni kwa nini ya kuongea mwanzo? Kwa nini siku ya kwanza kukutana naye siku ya kwanza? Kwa hiyo na yule alikuwa naye mara ya kwanza Dula naye alikuwa hivyo.
Kwa hiyo hicho kitu sio kizuri kuongelea mapungufu ya mwenzako ukiwa umeachana. Kama mapungufu yako nayo ni vyema kustiriana, kukaa kimya na yaani kuacha kama yalivyo, sio kuongea mitandaoni, haisaidii kitu. Yes.
Lakini anasema hakupata matunzo.
Hamna, sio kweli.
Na dini inasema mwanaume ni jukumu lako kumtunza mkeo.
Yeah, ni jukumu lake na haya Manara hawezi kosa kumtunza. Manara yuko vizuri na pesa bwana. Kwa hiyo mambo hayo mengine ambayo tuyajui sisi tuache kama yalivyo. Mimi sijui, sijai kukaa nao. Kwa hiyo mambo mengine tuache kama yalivyo. Na pia mwanaume naye kama alikuwa atunzi kweli, sio kweli bwana. Mbona alikuwa anatunza kwenye Simba? Sasa shida kutunza ndoa.
Hasa ni michezo.
Au lakini kwa ajili Simba alimshinda na ndoa imemshinda. Tusiongelee sana, hawezi jua maana kama Yanga ishamshinda, Simba imemshinda, ndoa inakuwa ni kitu kigumu zaidi. Ndoa ni kitu kigumu sana.
Maneno mazito, Simba imemshinda, Yanga imemshinda na ndoa imemshinda.
Unajua ndoa ni kitu kigumu. Ndoa sio mpira, sio michezo.
Sio michezo.
Ndugu yangu, ndoa ni kitu kigumu, ndoa ni ibada.
Okay.
Ndoa ni kitu kigumu sana. Ukiingia kwenye ndoa, yaani umuombe Mungu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na ukiingia kwenye ndoa ujizatiti kweli, nimeamua mimi kuwa nimeolewa au nimeamua kuoa, kweli unatakiwa uamue na kumwomba Mungu sana.
Kunawezekana Manara kumuomba Mungu.
No, sijamaanisha hivyo.
Akajua Zailisa ni Simba.
No, sijui, sijamaanisha hivyo.
Kumbe twiga.
Ni twiga. Yaani twiga nani wa Mbagala yule? Kwani ulikuwa hujui? Si twiga wa Mbagala. Twiga yeye. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Mungu sana, tusikurupuke tu na ndoa kuona mtu fulani ba yeye maarufu sio nini, mnakurupuka tu hivyo. Lakini sisemei kwa mtu mwingine, nasemea kwa wao wanaokurupuka. Yeah.
Kwa twiga Mbagala kapelekwa Masaki.
Usichanganye mafai Mbalaga. Sasa twiga wa Uswahilini akaende Masaki, ataweza kuishi Masaki?
Do.
Kashasema Dula, hiyo kashazoea Uswahilini, arudi tu Uswahilini. Kwa hiyo atarudi Uswahilini.
Zailisa rudi Uswahilini.
Arudi tu Uswahilini. Inshallah muombe Mungu atampatia mume mwingine. Huwezi jua ndani ya ndoa kwa kuna changamoto gani amepitia.
Okay.
Wengine wanasema oh, yule mwanaume alikuwa atulii. Oh, alikuwa sio kuja watoto wa ndugu zake anawashikashika vinani. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kujistiri, kujizuia na hisia zetu wanaume pia.
Okay.
Mtu akija tu mgeni ndani ya nyumba tena kwa changamoto ni nyingi. Kwa hiyo sasa mimi hata najisikia vibaya kwa kuwa sijapenda ile ndoa kuvunjika, sikupenda
Ulikuwa shabiki wa ndoa yao.
sana. Na nilifurahia alipofunga ile ndoa, nilifurahia, ilikuwa kitu kizuri, jambo la heri sana.
Kaka Manara akiwa anakutazama hapo, una kipi cha kumwambia?
Pia anamwambia Manara tu asikate tamaa, na atapata mtu mwingine ataoa, ila kikubwa tu unajua hata mandoa hizi mitandao sana, kila kitu mitandaoni inakuwa sio kitu kizuri.
Okay.
Labda atajifunza kwa sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sisi tumebahatika kukutana na wewe kwa Sheikh Sharif Firdaus kwenye dua yake ambayo anaifanya kila Jumapili. Neno lako la mwisho kwa yeyote ambaye anakutazama sasa, labda ambaye unaweza ukamwambia chochote kuhusiana na dua ambazo zinafanyika hapa kwa Sheikh Sharif.
Mi nawaambia watu wengi, kuna wengine wana magonjwa, kuna wengine wana shida mbalimbali, hawajui waende wakamwombe, yani waende wakaabudu wapi. Kama unaamini dua, unaamini kwenye maombi, njoo ufanyie maombi na mambo yako yatakaa sawa. Firdaus anakuombea bila gharama yoyote, wala si utoa hela sijui ili uombewe tu shushi ngapi, hakuna cha gharama yoyote inayotumika, ni wewe tu kutoka kwako na kufika hapa kuja kuombewa.